Vevo, mbona umechelewa kuja kunifungulia mlango? Alafu leo nimekuletea zawadi nzuri, lakini inabidi tuende ndani nikakupe zawadi yako.
Wewe umekuja kufuata nini hapa? Alafu kwanza leo siko sawa kabisa. Sina muda kufanya chochote. Kwanza leo niko na mgeni.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.
Vevo, unasemaje wewe? Unanizuia kuingia ndani kwako? Ina maana humu ndani kuna mwanamke mwingine, si ndivyo? Vevo, wewe ni malaya sana, sio eti? Asante.
Hata uoni haya hayo unayoyafanya, hata hujui vibaya wewe unavyofanya sio sawa. Kwani nimekukosea nini? Navyojuaga mkubwa ni dawa, ila wewe ni zaidi ya kwinini. Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu nimezama na kutoka siwezi, ona kwake nimekwama. Kwe.
Chaso, ujue sio rahisi kama unavyofikiria. Nakwambia hivi kwa sababu nayajua maumivu ya mapenzi, Chaso.
Kevin, nakuambia hivyo kwa sababu nahitaji sana msaada wako. Kaka, sina amani sana na ndoa yangu. Naomba unisaidie niweze kuepuka katika hii fedheha. Sina msaada mwingine, sina mtu mwingine wa kumkimbilia zaidi yako. Please, naomba unusuru ndoa yangu Kevin.
Chaso, mimi nakuelewa. Nakuelewa sana Chaso unachokizungumza. Na labda tu nikwambie kwamba nitafanya. Na nitafanya kwa sababu ya kulinda ndoa yako. Ila.
Mr. Daniel, mpaka hivi sasa naona mambo yangu hayako sawa, na hii yote ni kwa sababu ya ubabaishaji wa usafiri wa juu ya ardhi, kwa maana kuna vikwazo vingi sana. Hivyo mpaka sasa naona plani zangu zote zinafeli, kwa maana kwa sasa nawaza tuweze kutumia njia mbadala ambayo nina imani kila kitu kitakuwa sawa very soon. Hivyo I think nataka nitumie usafirishaji wa njia ya maji, kwa maana kuna shirika moja la usafirishaji inaitwa GNM Cargo, wana huduma bora na mzuri sana. Nadhani nikitumia hiyo njia itakuwa rahisi sana kuweza kupata huduma kwa wakati, lakini pia mambo yangu kuweza kuwa sawa, kwa maana hadi hivi sasa sielewi chochote kile ndugu yangu. Na lile jambo ambalo nilikuelekeza kuhusiana na ile kampuni nyingine ni kwamba nafikiria tuweze kuikomalia plan A, kwa maana hii plan B naona itanikosesha pesa, lakini pia itanikosesha mipango thabiti ya kuweza kuisimamisha kampuni yangu iweze kusimama ipasavyo. Hivyo kwa sasa naona ni bora tuweze kutumia na kukamilisha hii plan A kwanza.
Yeah, sure Brami. Nafikiri tungekamilisha kwanza plan A.
T, T, you will back after my meeting, so get out. Mr. Daniel, I'm so sorry.
Vevo, nilijua kuwa unakuja kuniambia kuwa huu mwaka ni wako, kwa kuwa vitu vyote vitamu Mungu kakupa wewe, ila unaongea upuuzi eti nataka niachane kabisa na mama mkwe wangu nibaki na Gii. Vevo, Kwa ushauri wangu mimi, endelea kula kuku na mayai yake, kwa sababu wahenga wameshindwa kutupa majibu sahihi kati ya kuku na mayai, kipi kilianza?
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.
Abi, najua unazungumzia hivyo kwa sababu ili tukio halijakutokea wewe. Laiti kama ili tukio lingekuwa limekutokea wewe, sidhani kama ungezungumza maneno ambayo unazungumza. Abi, kufanya mapenzi na mwanamke mwenye umri wa mama yangu, dhahiri shahiri nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa sana, na sidhani kama hii dhambi anaweza kunisamehe, kwa sababu hata Grace akija kusikia leo hii nimefanya mapenzi na mama yake, unafikiri atakuwa kwenye hali gani? Abi, najisi kabisa ni mkosefu, nimemkosea Mungu na pia nimemkosea hata Grace kwa ujumla. Na Abi, unafahamu the way mimi nampenda Grace na sitamani hata kumpoteza. Sasa najiona ni mtu ambaye nipo kwenye fungu ambayo sidhani kama naweza kusamehewa. Yaani kwa hili nililolifanya, yani mimi na Firauni sidhani kama tuna utofauti. Vevo, asiyejua maana haambiwi maana, ila hii bahati siku itakuja kuondoka mikononi kwako, ndio utagundua kwa nini wazungu wanasema golden chance Never come twice.
Ay, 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 oh. Ah, oh, ah, ah. Mm. Hata uoni haya ayo unayoyafanya, hata ujui vibaya wewe unavyofanya sio sawa, kwani nimekukosea nini? Navyojuaga mkubwa ni dawa, ila wewe ni zaidi ya kwinini. Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu nimezama na kutoka siwezi.
Naifa, simu zako nilikuwa naziona, lakini nilikuwa nashindwa kuzipokea kwa sababu nilikuwa na kazi nilikuwa namalizia.
Sawa, ila huu mguu unaona nilikuwa nakuja kwako. Hata hivyo, hapo tunapozungumza nina ujauzito wako Kelvin.
Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu nimezama na kutoka siwezi, ona kwake nimekwama.
Wow. Nafikiri Chaso akisikia atafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ambayo ilikuwa inamsumbua kila siku. Kwa hiyo na mimi natafurahi sana akisikia hii habari.
Unasemaje wewe? Hivi una akili timamu kweli wewe? Hivi unajisikia unachokizungumza? Chaso ni mume wangu mimi. Namjua vizuri, yule ni mume wangu, namjua kuliko unavyomjua. Sijui unanielewa? Yaani hapa nilipo hata sielewi, na kwa ninavyomjua anaweza hata kunipiga tena, anaweza hata kaniua. Sijui unanielewa? Yaani hata sielewi nifanye nini na hii aibu sijui.
Naifat, usijali, kila kitu mimi nitakimaliza. Yaani kila kitu niachie mimi. Sio unaelewa vizuri mpenzi wangu. Hili jambo litakaa sawa, usijali.
We Grace, mbona umejikalisha tu hapo, ili hali ndani kuna vitu vingi vya kufanya, vyombo vichafu, ndani kuchafu, haujadeki. Umekaa tu unajichatisha na watu ambao hawakupendi wala hata hawakujali. Sasa natoka, nikirudi nataka nikute kila kitu kiko sawa huko ndani.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.
Kelvin, ndo nafika sasa hivi? Yaani umeniweka hapa muda wote na kusubiri wewe kweli? Na wewe unajua kabisa mimi nina mume wangu, namchelewesha nyumbani kurudi. Kweli? Usinifanyie hivyo.
Laini, mimi najua kana nimekuumiza sana mpenzi wangu, ila naomba unisamehe na ujue tu kwamba sio makusudi yangu. Kuna mama mmoja hivi ambaye yeye huwa anaokota taka, Kwa hiyo nilikuwa namsubiria na shida ilikuwa ni muda. Kwa muda ambao nilikuwa namsubiria ndio muda ambao ilibidi nije huku. Lakini nashukuru amefika. Chapo nimemkabidhi pesa yake ndio chapo nimekuja huku hapa. Kwa hiyo nisamehe, yani ni hivyo tu kipenzi changu.
Mimi navyoona pale wanapoishi wanawake washaanza kuzoea. Yaani najua hilo pale watakuwa wanafika sana. Sasa jinsi ninavyokupenda niwe nachangia na mtu mwingine? Hapana. Ninavyoona tafuta nyumba nyingine nzuri, alafu uniambie umeipata sehemu gani, nilipie. Nzuri namaanisha.
Unajua kabisa Lena mpenzi wangu una mashaka sana juu ya swala hilo, lakini huo ndo wasiwasi. Na kama ndio ushakubali ushataka hivyo, mimi nipinge mimi nani? Mimi nakupenda bwana. Kwa mimi nimekusikia vizuri kipenzi changu na niko tayari kuhama. Kwa nitatafuta nyumba ambayo unaitaka mzuri, then nitakujulisha uje kulipia mke wangu. Kwa mimi niko tayari juu ya swala hilo, siwezi kupinga kipenzi changu.
Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu nimezama na kutoka siwezi, ona kwake nimekwama.
Vevo, mbona tangu nimefika hapa hauna muda na mimi na haunijali kabisa? Au ni kwa sababu ya yule kikaragosi wako? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Hii inaitwa tukose wote. Mimi nikukose wewe na wewe umkose Grace.
Mkwe, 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 utaitoa roho yangu ma mkwe, mkwe, oh mkwe.
Kwa sababu Grace ni mwanangu mimi na anaishi nyumbani kwangu, halafu mimi ni mama yake. Kwa hiyo nina uamuzi wa kumpangia mwanaume gani wa kuwa naye. Kwa hiyo hapo utaamua uwe na mimi na Grace au tukose wote.
Ila mama, kwa upande wangu mimi hili jambo naona kabisa halipo sawa, kwa sababu nikifikiria kulala na mwanamke mwenye umri wa mama yangu, naona kabisa najivunjia heshima mimi mwenyewe. Muda mwingine najaribu kufikiria hata Mwenyezi Mungu ananiweka katika kundi gani mimi. Achilia mbali Mwenyezi Mungu, unafikiria hata Grace akija kusikia kuwa nimelala na mama yake atanifikiriaje mimi? Naona kabisa kwamba moja kwa moja namkosea, alafu jua kabisa kwamba mimi nampenda sana Grace na sitamani hata kumpoteza.
Halafu Vevo, nilikukataza kuniita mama. Vevo, mimi ni mpenzi wako. Vevo, nakupenda. Kwani unapenda kunitesa? Vevo, nisikilize, usiwe hivyo. Kwani kwangu umekosa nini? Vevo, nakupenda.
Hata uoni haya hayo unayoyafanya, hata ujui vibaya wewe unavyofanya sio sawa. Kwani nimekukosea nini? Navyojuaga mkubwa ni dawa, ila wewe ni zaidi ya kwinini. Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu
We vipi? Umepagawa au? Yaani nilikuwa na hela hiyo hiyo
Na kule mama mtu geto ananisubiria. Afu unaanza kumwaga kizembezembe, mambo gani sasa?
Kaka tafadhali, nakuomba uniwe radhi tu, kuna mambo yananisibu ndugu yako, nakuomba unisamehe, sio makusudi yangu kufanya hivi kaka yangu.
Wewe nikusamee nini sasa? Cha msingi wewe nipe hela nifuate chips nyingine nimpelekee mama mtu. Mambo ya kusameheana wapi hayo mzee? Hapa mjini mipango. Wewe unataka mimi nifanye nini hapa sasa hivi? Toa hela hiyo.
Sawa, sio kesi. Mimi hapa mfukoni nilikuwa na buku tu ndugu yangu, nakuomba unisaidie.
Buku? Hebu acha hizo mwanangu. Yaani mimi chips nimechukua buku mbili jelo hii alafu unanipa buku ili iweje yani? Mimi nikienda kwa inakuwaje sasa? Afu vipi? Leta yote buku yenyewe.
T T T.
Abe.
Come here. Hiyo pesa ambayo nimekupatia ni kwa ajili ya matumizi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vimekosekana kwenye fridge. So ikitokea kuna vitu vimemiss, I think utaniconsult then nitamaliza kila kitu. Nadhani umenielewa. I will see you later.
Kumbe haya ndo mapenzi, najikuta tu nimezama na kutoka siwezi, ona kwake nimekwama.
Kevin, naomba unisikilize kwa makini. Nilihitaji sana msaada wako, ila kwa sasa inatosha. Mimi nilihitaji msaada wako kwa siku moja ili uweze kuniondoa katika fedheha. Nilikwambia kabisa ndoa yangu ina changamoto, ila sio kama unavyofanya wewe. Umefanya tena na tena na tena. Kevin, inatosha. Please, please Kevin, it is enough.
Chaso, ni bora hata basi ungenishukuru kuliko huko kulia na kulia. Chaso, wewe unanijua wewe. Ni kama Allan Okello vile. Yaani mimi usicheki na nyavu kabisa Chaso. Yaani mimi ukinipa tu haya. Ukinipa tu haya. Chaso. Alafu hata dereva wa meli ya Titanic aliyozamisha inasemekana alikuwa anakula kwa kiusifu utamu wa mua. Hivyo unajua ni utamu gani wa mua ukiuzungumziwa? Chaso, umeshachelewa sana. Yaani mimi nimezunguka sana, sijakutana na mwanamke mtamu kama mkeo.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.